Kwa na timu yenu, hebu tuanze pia na wewe unaitwa nani? Introduce.
Naitwa Eugene Ochieng and I'm a striker.
Hey, wewe striker unacheza club gani?
Umoja Rhinos.
Aha, wazi wazi wazi. Alafu na wewe?
Majina ni Brian Ogutu, mi ni wingback.
Wing back, wing back, wing back.
Kama fullback ya left right.
Aye, hasa Left right. Wewe unacheza number 7, number 11.
Eh, zote. Hiyo kupanda kushuka position yangu hiyo.
Na kushuka chini. Ah, wazi wazi. Bro, tuanze na wewe. Ulijua ni lini Rhino?
Mi nimejoin Rhino after high school 2016. Yeah, 2017 I mean. Yeah.
Ah, after high school.
Yeah.
Ah, na safari imekuwaje? Mlijoin mkiwa county?
Mi nimejoin tukua county, yeah.
Aha. Na so far mkafika region. Wewe kama striker ulifunga magoli mangapi ndio usaidie club ipande kwenye regional?
Kutoka kwa county kufika regional.
Wewe ulifunga magoli mangapi? Ni usidanganye.
I scored like 13 goals.
Wewe ndio top scorer.
Yeah, for a team mi ndio top scorer.
Na regional nzima na county ulikuwa namba kama ngapi hivi?
Hapo naye siwezi jua juu hazikukuwa scheduled alafu tukaonyeshwa.
Ah. Ni timu gani yenye mkienda kuface nayo? Unasikia hapa kuna uzito.
Team. Nadhani ni like UEFA de Espanyol because ni kaa derby.
Ah, ni ka derby.
Yeah.
Bro, wewe so far umekuwa how long have you been kwa squad ya Rhino?
Nimejoin 2019. Hizi time za COVID hapo tukiwa county level.
Aha.
Yeah, ndo nikajoin.
Na aha.
Yeah, tu kama fullback lakini side ya left because mi ndo mguu yangu natural.
Aha. Aha.
So left hapo, then baadaye nikakuja nikakuwa na injury, so ikaniweka nje.
Ah, pole. Aha, by the injury affect player sana.
Mm, so the rest ya county hadi wakipanda sikucheza.
Ulikuwa na injury.
Eh, so ndo nikarudi.
So ulikuwa season out of season for how long?
Nilikaa sana, hii magoti ilinisumbua.
Ah, pole man.
Yeah, ilikaa sana.
Aha.
So nikarudi hii mwaka tukiwa regional sasa after tumepanda.
Aha. Aha.
So kurudi watu walikuwa washajipanga kikosi nini. Sasa ni mimi tena nianze upya sasa
Kujifamiliarize. Ah.
ning'ang'ane kuingia kwa kikosi. Lakini nashukuru.
Uingia kwa system. Na by the injury affected play, especially long term injury.
Yani saa magoti unajua inategemea ni injury gani. Magoti unajua huwezi lazimisha.
Ah, ikikataa imekataa.
Magoti cause hii ndo engine, kukimbia, kutackle nini.
Aha. Aha.
Sasa ni unaiacha tu. Huwezi.
Unaiacha ipoe.
Unaachana nayo. So ili niweka kurudi kikosi watu wamejipanga nini. So ikakuwa tena ni kazi ngumu kung'ang'ana kurudi kwa kikosi, lakini nashukuru God nilijipanga mpaka nikarudi kwa position yangu.
Adjust. Kweli.
So nikakuwa sasa nimerudi ninaanza sasa kwa kikosi hadi saa hii.
Ah. Ah, wazi wazi.
Yep.
Kando na hiyo mazee, Rhino amesaidiaje mtaa Umoja?
Vijana ni wengi Umoja kwanza kuna talent. Vijana tunatafuta vijana wadogo ile wasiji engage na mambo mingi. Unajua sasa hii mambo ni mingi, vijana wadogo wanaweza jiingiza. So tunatafuta wale vijana wadogo tunaweza wasaidia, tuwalete kwa team, tu train nao. So the more tuna train nao pia tunasaidiana.
Aha.
Tusikae tu mtaani bure.
Na mazee kukua kwa ball kama mtaa, kurekebisha tabia, kurekebisha behavior msee, imesaidiaje sana sana mavijana wa mtaa wakuja ball kucheza?
Hiyo sasa tuseme hiyo kukaa base. Unajua kukaa base kaa vijana hati jioni tumeamka tunakaa tu kwa base nini, unaona haileti show poa. So hiyo kuja mtaani kucheza ball hizo ma tournament ni so zinatu keep busy, na the more tunakuwa busy pia unapenda hiyo ball. Sasa pia unakuwa na ambition zako, unataka kufika kiwango fulani. So lazima ujipush tu, kukaa bure haiwezi saidia.
Ah. Bro, wewe ni striker, una Rhino pale, mnajiona mkipanda from regional, unaona mkijipanda kwenye Div 1?
Yeah, hiyo ni lazima.
Unaona ukipanda Div 1, Div 2, ha.
Div 2 I mean. No, yeah.
Sasa mnaona Div 2 mnakupanda na kina Gogo, Dimba, si ndio?
Yeah, Kayole Youth.
Kayole, Buruburu FC.
Yeah.
Ehe.
Asek.
So unajiona wapi wewe kama striker hapa ligi ya Kenya unataka kucheza club gani?
Mimi. Mi K-Sharks.
Kariobangi Sharks.
Yeah.
Kariobangi Sharks leo wanacheza na Ulinzi Stars Kasarani.
Yeah.
I think wameshaanza hiyo game. Hapa awali Sofapaka na Post Rangers ilikuwa 1-1. Sawa. KK Sharks, Ulinzi Stars. Last time Ulinzi walipigwa na FC. Sofapaka watashinda hii game ya leo.
K-Sharks or Sofapaka?
Ni Kariobangi Sharks wanacheza na Ulinzi Stars.
Kariobangi.
So wenzenu wanataka kucheza K Sharks.
Yeah.
Ehe. Na Ulinzi unaonaje?
Mi naona Watashinda juu ukiangalia hiyo kikosi ni vijana.
Ah, vijana.
Alafu unaelewa tu vijana na wakre tu kuanga juu.
Ah, sawa. Twende World Cup. Hapo kuna table hapo. Hapo ndio roasting iko. Eh, acha ikam. Kwanza World Cup ikikam hiyo table, hiyo standing. World Cup unashabikia timu gani?
Brazil, Samba Boys.
Eh, mbona Brazil?
Ah, Brazil, like for me napenda youth. Ukiangalia
So kwa hivyo Dani Alves ni youth, ni sawa?
No.
Sawa, group C. Hebu tuende hapo hivyo. Alafu tuambie nyingine ambayo kinajiri hapo. Okay, nikana kama ndio hiyo Qatar moja kwa moja up group D, France, Tunisia, Denmark, Australia. Kwanza game ya France Denmark 2018 walipatana. France wakapiga Denmark na margin. Hiyo game unasema kwa leo 7.
Hii game, like for me naona France itawin, though itakuwa ngumu. Juu ukiangalia for the last meeting Denmark imepiga France twice. Yeah. So umejua Denmark pia inakuja kukaza juu wanataka waingie hapo top 2 for the round of 16. So for me France itawin but wata work for it.
Hii game ya Tunisia bro na Australia, just say Australia inaongoza. So next in Australia, what next for Tunisia? Baada ya kutoka draw na Denmark, utakutana na France next.
Ah, France. Bado itakuwa tu ngumu kwao.
So hii group nani anaenda, nani anatoka?
Hapo.
Hapo mi naweza sema France ita end as number one and possible Denmark itakuwa number two.
Uko sure?
Niko sure of it.
Uko sure itapiga Australia?
Denmark. Yeah, itapiga. Hiyo itapiga obvious.
Itapiga.
Yeah.
Atuende group. Group gani bro? E. So hii kikam. Ah, wazi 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 wazi. Ndio hiyo nakam. Tuko Qatar. Unaona jamaa wanapiga kazi safi, ndio hiyo Spain. Haya, kuna game inakuja Sunday, Spain Germany.
Spain Germany.
Tuanze na wewe striker.
Si rahisi hiyo pia.
Wote kama sana ekelea wapi?
Spain Germany. Yeah, hapo hapo ucheze over na maanda. Sure bet Z.
Wewe Spain Germany msa ekelea wapi?
Bado tu ni ngumu hapo, kichwa ni kurisk.
Ni kurisk.
Under over.
So cash out zifanye kazi.
Yeah.
Ama zile madouble chance.
Madouble chance zifanye kazi.
Za 1x x2.
Alafu bedhi ya Japan wase wana Japan walitoka nyuma wakapiga wase. So hiyo game ya Spain kidogo ni ngumu.
Ni ngumu hiyo na.
Hiyo tumesema cash out ifanye kazi na maanda. Alafu Japan Costa Rica, mnahisi kwamba Costa Rica ikienda na ile morale, tumepiga Germany four times winners. Aha.
Hapo Japan ukiangalia game yao na ulinganishe na Costa Rica, Japan iko juu.
So hii group asina sasa mimi naomba kuuliza. Germany wanaenda home.
Germany wanaweza enda juu. Juu ukiangalia Spain ni ngumu wapige Spain. Juu
So hii group unasema ni Spain Japan.
Spain Japan.
Round of 16 next week. Next week nitaita kwa show bro.
Sawa,
Nitaita final, nitaita round of 16.
Germany wameenda.
Nitaongea na TM mtakaa mtena.
Germany wameenda.
Germany wameenda home.
Hapa.
Juu ukiangalia Japan, Costa Rica haiwezi piga Japan.
Uko sure?
Hapo niko sure.
Tomiyasu.
Haiwezi.
Haya group, alafu tuende hivyo group. Next ni gani bro? Ah, ndio hiyo. EF. Aha. Tuende vile mambo inakwenda. Ndio hiyo. Belgium, Croatia, Morocco, Canada. Group rahisi bro. Hii hakuna kazi.
Hapo unaona tu venye iko hapo juu.
Hivyo tu.
Hivyo tu.
So tuachane nayo.
Ah, hiyo iko hiyo.
Belgium, Croatia.
Ah, wewe umeshaenda.
Ah, hawa wengine hapana. Morocco, Canada.
Ah, Canada wako chini.
Ah, washaenda. Haya, wameshaenda. Tuende group H tumalizie show. Ah, na wao jamaa wakimesemea kuna group. Ah, hiyo ndio group yako.
Yeah.
Hiyo.
Hapo
Brazil wako na Switzerland next game. Cameroon wako na Serbia. Unaona ile game Serbia walicheza, unaona ile game Cameroon walicheza. Unaona ile game Switzerland wanacheza. Embolo. Unaona game ya Brazil.
Brazil next wako na?
Wako na Switzerland.
Switzerland.
Alafu Cameroon, Serbia.
Aha.
Serbia pia na sio wachache, wako na mastriker kina Mitrovic. Kuna ule wa Juventus.
Milankovic, Milan, ehe.
Hiyo bado ni ngumu.
Cheki Unaona vile mtu anakaa anaangalia hivi.
Lakini sasa mimi nitapea Cameroon.
So hapa bet ya kile gani? Brazil Switzerland.
Mimi Brazil, Switzerland.
Hapo Brazil, kichwa.
Brazil.
So hapa kwa magoli msawekeaje? Kuna tunasema mse ile goal goal.
Goal goal.
Switzerland na Brazil.
Eh.
Goal goal inaweza. Wako na ule Embolo striker.
Eh, wako na ile Embolo.
Ni mzuri.
Ah, lakini Embolo hata toboa kwa Thiago Silva, bro. Hiyo uongo.
Mimi nasema hapa Brazil wapiga clean sheet.
Clean sheet. Magoli mangapi?
Clean sheet.
Over two, over 1.5.
Eh, lakini yenyewe bro, yenyewe Brazil mko squad.
Hapa ni over 25. Tuko fiti.
Mko squad. Alafu Cameroon Serbia.
Cameroon na Serbia itakuwa ngumu juu wote wanakuja na pressure.
Ngumu.
Hawana point.
Ah, ya kuwin.
Yeah.
Ya kuwin, eh.
So utapata watakaba sana.
Under.
Eh.
Hiyo ni game ya under.
Ah, wazi wazi. So we bro, role model wako tukimaliza na nyinyi, role model wako kwa striking ni nani?
Kwa striking.
Mm.
Zlatan.
Hey, Ibrahimovic.
Yeah.
Mbona unampenda huyo mzee?
Like ukimwangalia,
Ame wewe unakaa yeye, unakaa mwevi eh?
yeah, na ajaieka madefender, yani azinue kagogo on toes kila saa.
Aha. Na England wewe unashabikia club gani?
Eh, sana ni bamba. England, mimi ni Manchester obvious.
Eh, but the Glazers wanauza club. What do you think? Ronaldo amewasaidia, si ndio?
Kabisa.
Ronaldo amewasaidia.
Kabisa.
Na wase wanaongea hapa mbaya ni aje? Mbona mnaongea juu ya Ronaldo? Ronaldo amewasaidia.
Lakini for me naweza sema ku speak the truth ilikuwa fiti.
Eh. Aha.
Amesaidia club, lakini hapo kwa kuongelelea the coach
Coach. Ah, hapo ndio
Coach hapo ndo aliharibu.
hapo hatuwezi mbak.
mbaya. Lakini kubomoa amebomoa amesaidia, si ndio?
Hapo hapa amesaidia.
Wewe unashabikia club gani? Sina beni Man U.
Mi bado na Man U.
Ah, basi tumalize. So tukimaliza show mazee, chukua tunazoongelea kuhusu Rhino na mseta kwa join na future ni gani unaona future ya ball in terms ukiwa unaelekea wapi na Rhino unawapeleka wapi mazee? Tuanze na wewe.
Mi kifuture na ball na naona Rhino, umejua pale hivyo tuko na like 3 or 4 sasa wanacheza Premier.
Mhm. Ah.
Yeah. Saa eh, saa tu, yeah, sometimes wanakam.
Wewe ni role model wenu. Wao wanakuja kutrain na nyinyi? Ah, wazi wazi.
So umejua wanatupea hiyo psych, tunaona pia wako na mguu mbili ka sisi, mbona tusifike hapo hivyo?
Wazi.
Eh.
Ah, alafu na wewe bro?
Kwanza timu yangu ya Kenya napenda ni Kenya Police.
Ah, wazi ya Musa Otieno na Pamzo.
Eh, hiyo ndio timu eh, hiyo ndio timu na
Aha, aha.
hiyo ndio timu hii nikitoka Majirani ningependa niende nichezee Kenya Police.
Aha, na aha.
Kuna talent, kuna pia mabeste zangu hapo kama kipa Job Ochieng, Miheso, Suluchi Soita, hao ni watu tunaongea nao.
Aha.
So kuna ile morale wananipea. So natia bidii kujikaza, zoezi inafika mapema. So najua nitafika mbali na ball.
Wazi, thanks sana kwa show na nitawa invite tena.
Sasa.
Wazi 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 wazi. Tutumie.